Bongo Trendy TV.
Kuna Tessy mwana chokoleti zake. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza, nitakuwa mnafiki nisikwambie umependeza.
Asante.
Naona uzuri unachangia pia.
Pia na Momo pia. Yeah. Wa nguvu. Yeah.
Sawa, wanasema kokote ambapo mwanamke anasimama pia kuna mafanikio, ni kama vile kwa mwanaume. Lazima kuwe kuna mtu ambaye yuko strong nyuma yake, inawezekana kawa ni mwanaume. Shemeji ulikuwa naye sasa hivi ama mtu wako pia ni miongoni mwa watu ambao wamesupport kuona mama anaendelea kufika sehemu nyingine.
Ananisupport sana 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 kimawazo, jinsi gani ya kufanya, hanipi stress. Ndio maana mambo yanaenda vizuri, yeah.
Sawa, nini?
So yupo, kuna mtu yupo nyuma.
Unaweza kukiri kwamba ni mahusiano bora kuliko ambayo alipita pengine nyuma?
Of course, unajua bwana, ukiwa kwenye uhusiano lolote linakuaga bora kuliko lile ambalo limepita. Kinachotakiwa ni kuzidi kuboresha. So I'm grateful, kuna vitu vingi nimeacha pia mimi mwenyewe. Nimekutana na mtu ambaye pengine ningeviachaga zamani ningekutanaga naye way back. So I'm grateful, ni sahihi, ni bora I can say kuliko yalopita.
Sawa, Tessy anakuwa and juzi ilikuwa ni birthday yake. I think kwenye juzi, yani kwenye wiki iliyopita. Hongera pia, mtoto anazidi kukua bwana.
Sote si ni Moza.
Moza, jina lako limenikaa, I'm sorry. Kumradhi kidogo. Anakuwa mwanao. Speak about ndoto, unamwonaje ataelekea kule kwa baba yake Aslay kwenye kuimba, labda anaonyesha dalili zozote za kuwa msanii?
Hapana, kwa sababu I think sijampa yani hiyo fursa ya kusema labda ataimba au atafanya, ila what I know anapenda kuwa pilot. Ndio kitu ambacho anakiongelea sana. Kwa hiyo namuombea Mungu aweze kufanikisha ndoto zake, afikie malengo ambayo anayataka. Na kumuongelea, namuongelea ni mtoto ambaye anakuwa, namshukuru Mungu ana afya njema. Mengine ningependa zaidi nimwachie Mungu, yani amkuze kwenye maadili, awe mtoto ambaye wengi watamfurahia, kwa sababu mtoto ukishamleta anakuwa ni mtoto wa jamii pia. Kwa hiyo namuomba Mungu awe ni mtoto ambaye nitamfurahia mimi kwa malezi yangu na kwa nguvu za Mungu akafurahiwe na jamii.
Mara ya mwisho Moza kuchukuliwa na babake ilikuwa ni lini?
Anachukuliwa mara kwa mara, siwezi kusema exactly ni lini, lakini anachukuliwa. Yeah.
Na Aslay ni mtu wa kutoa huduma kwa mtoto wake kama ilivyokuwa kwa watu wengine, kwa sababu tumeona juzi Gigi aliingia mtandaoni na kumzungumzia baba mtoto wake. Wewe kiupande wako, baba mtoto wako anahudumia vile inavyotakiwa mtoto wake?
Of course anamhudumia, ni baba ambaye anasimama. Kwanza ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo yani ni tulianza pamoja, na hata baada ya kuja kutengana sisi, hiyo haikufanya ashindwe kuendelea kumwangalia mtoto wake. So anamwangalia kwa uwezo wake na muangalia kwa uwezo wangu. Yeah.
Sawa, pengine misimamo yenu imekuwa bora kama wazazi, ndio maana tunaona hizi tofauti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, au sio? Speak about, mnafikiri mmesimamia wapi mpaka Tony Tessy na Aslay wakiingia kwenye Insta live labda kurekodi kulalamika hivi na vile, ubora wenu uko wapi kama wazazi? And of course kila mtu ana mahusiano yake, kuna kwaga kuna utata hapa katikati ujue.
Ubora wa kwanza kama wazazi tulitambua kwamba hakuna mkamilifu. Yani mimi na mapungufu yangu na yeye ana ya kwake. Na kitu kingine kikubwa ambacho tuliangalia kwamba shida zetu sisi hazimuhusu mtoto. Kwa hiyo kama mimi sina, yeye atanielewa. Na yeye kama hana, na mimi nitafanyaje? Nitamuelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiangalia kwenye engo ya maelewano zaidi, na tumejaribu kuangalia mtoto wetu zaidi. Yani hatujataka kuangalia tofauti zetu sisi. Tumejaribu kuangalia mtoto wetu anahitaji nini? Anahitaji malezi yetu, yes tumpe. Anahitaji kukuona, basi muone. Anahitaji siku fulani kutuona tuko pamoja, basi tuwe pamoja. I think tumebase sana kwenye mtoto, na ndo kinga zaidi ambayo inatusaidia sisi kuwa hivi kila siku.
Sawa, umezaa na Aslay na upo na mahusiano mengine. Sometimes zile simu waga zinakopugi tu hivi na vile hivi na vipi, na mwanaume uliokuwa naye tunafahamu tumaumbwa hivi binadamu. Speak hilo swala la kwanza. Swala la pili, Aslay akija kutoa labda ngoma let's say kama mzazi mwenzake, unafikiri mahusiano ambayo unao sasa hivi unapoamua kumsupport Aslay kwa namna yoyote vile, shemeji yetu mpya hataona wivu labda kwa unavyomfahamu?
Wala shemeji yenu yani mzungu, sio mzungu wa rangi, mzungu wa roho. So shida zake Waswahili wanasema. Kwa hiyo yani hawezi kumind. Kwanza yani akiona na msupport ni kitu ambacho anapenda. Kwa hiyo ni hawezi kumind in any ways. Alafu anajua ni kwamba nilisha move on. Kwa hiyo wanasema
Sawa.
Sawa, hapo hapo kwamba ni mzungu wa roho. And of course, vipi sasa kuhusu ndoa bwana? Tunafahamu ndoa ni jambo la kwanza, lakini kuishi maisha ya ndoa ni jambo la pili. Always wanasema usitamani kuwa na harusi nzuri, tamani kuwa na ndoa nzuri. Ndoa vipi?
Ndio ni jambo la heri. Likifika basi litaonekana. Unajua sio wanawake tunaolewa, hatuoi. Kwa hiyo tunakaa unamsikiliza mwenzio. Mnaweza mkawa mnaongea, mnafanyaje, lakini mwisho wa siku unakaa unamsikiliza mwenzio amefikia wapi. Kwa hiyo I mean, ndoa ni jambo la heri, nalisubiria na nyinyi kama nyinyi mnavyolisubiria. Tuombeane heri inshallah.
Kuna kauli moja inasemekaga wazazi hawaachani. Vipi kwako?
Wazazi wanaachana. Wapo wengi wameachana. Wazazi wanaweza kuachana, ila wazazi kuna undugu waga haufi. Yaani hicho ndo kitu ambacho watu wanashindwa mahusiano ya mimi na baba mtoto wangu ni mahusiano mengine kabisa. Mtoto akiingia katikati, hata tukiwa ndani ya nyumba. Yaani ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvichanganya. Ndio maana mtagombana, lakini mkikutana na mtoto mtaongea naye kwamba nyinyi mna mahusiano yenu na kuna uhusiano pale linawaunganisha la mtoto. Kwa hiyo mahusiano kama ya kimapenzi yanaweza kufa, lakini undugu ndo uwaga haufi. Kwa sababu Moza atatukutanisha katika engo yoyote, lakini mahusiano babu yanakufa.
Wanasema Tracy ni ndo chanzo kikubwa cha Aslay kunywa pombe, Aslay kushuka kimziki, Aslay paka kumba na nyimbo za Tracy unanitia stress, yani bora urudi. Wewe ndo chanzo.
Alafu ni Tessy. Kitu kingine mimi sio chanzo. I think pombe ni moja ya starehe ambayo unakunywa na inaisha kichwani. Sawa. Siwezi kusema mimi ni stress ambayo niko kichwani kwa Aslay mwaka wa 3. Hapana. Ni vitu vinatokea, uwaga vinaisha. Sijai kumpa stress kwa sababu tuliachana vizuri, hatukuwa na ugomvi, hatukuwa na tatizo kwamba mimi nimeshindwa basi kila mtu aendelee. Na kuhusu mziki, I think yeye mwenyewe naona aliposti posti hapa juzi kwamba anatamani kurudi, amemiss and vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la mziki ni kazi yake, ni upande wake. Sidhani kama mimi mapenzi au mahusiano yanaweza yakaniharibia kwenye ukuzaji wa Momo au kufanya biashara zangu.
Okay. Speak hapo hapo ushawahi kumshauri pengine hizi story ambazo watu wanazisikia kuhusu kunywa nini na nini, na kama ni mzazi mwenza labda mshakuwa na mahusiano na mimi ni washikaji bora zaidi. Ushawahi kumshauri bwana macho anasema hivi, kwa nini usipunguze hivi vitu kama zinakaribia kwenye endorsement mbalimbali, pia kwenye career yako ya muziki? And of course tunafahamu msanii brand inapojaribu kuzungumzia mambo fulani, brand kama inashuka kimtindo fulani hivi.
Mimi naona pia kuna changamoto moja ya waandishi wa habari kukuza kitu ambacho watu wanakuwa wanakiongelea. Kunywa pombe, hata mimi pombe nakunywa, to be honest, ni starehe. Unanielewa? Yaani kunywa pombe sidhani kama anakunywa pombe kufanya jambo la ajabu. Sasa hivi dunia ni ndogo, angekuwa anafanya vitu vya ajabu, I think mitandaoni kote tungefanyaje? Tungeona. Mwacheni mtu kama anakuwa anataka kujipa muda kidogo arudi tena, basi apewe muda. Isiwe kwamba pombe, mahusiano ndo watu wanajaribu, kwa sababu sidhani kama yeye mwenyewe ameshawahi kuongea sehemu yoyote. Kwa na ningependa mumpe muda, yeye atarudi, atakuja kujibu haya yote ya unywaji, kutokuwepo and all that. Lakini pombe ni kama starehe ambayo kila mtu anafanya. Sidhani kama anafanya mambo ya ajabu.
Kwani Tessy na Aslay nani aliamua kumove kwa mwenzao, kumwacha mwenzao, bwana mimi nitulie, nimekuchoka?
Yeah. Ndio maana nasema tulikubaliana. Yaani alikuwa ni maongezi.
Alianzisha nani hapo?
Maongezi hayo, mazungumzo.
Yaani wa kwanza maongezi hayo sasa.
Yaani wa kwanza kusema kuitisha kikao.
Bwana kausha.
Tulisema mtu ongee wote tulisema.
Lakini kuna mtu wa kwanza wa mada inashikaga mada, bwana sikiliza Tessy, mimi sikutaki. Fanya mambo yako.
Haikuwa hivyo. Yaani tulizungumza. Actually nilimuita nikamwambia kwamba mzazi mwenzangu tumepitia vitu vingi, I think ni muda sasa tu tuangalie upande mwingine.
Wewe ndio ulianzisha kumwacha.
Sikumwacha, tulizungumza kwamba ifike pahala.
Yeye alikuwa kwenye utayari pale wanapoacha, sababu angekuwa kwenye utayari asingekuwa anaimba nyimbo. Lakini hapo hapo lakini akawa anadai wewe ulimwacha kwa sababu kuna mtu ulimpata nyuma baada ya kuwa na yeye na kumuona yeye kipindi ndio umaarufu umekuja juu, akujali kipigo kingi nini ayusho, ukampata mtu.
Nyimbo zilikuwepo zile. Yaani sasa jamani, naomba niseme kitu kimoja. Yaani katika kitu sijawahi ni kupigwa na mwanaume. Na mwanaume mimi anayepiga kiani, siku ya kwanza ananipiga ndo siku ya kwanza tunamaliza mkataba. Aslay hajawahi kunipiga. Nilifika tu hatua nikaona inatosha. Nikakaa nikaongea naye, haikuwa ugomvi, haikuwa vita, na ndio maana mpaka leo mnaona tuko vizuri, I mean tuko vizuri, tunamlea mtoto wetu.
Vitu gani ambavyo vilikuchosha kwa Aslay ukasema baba, mimi nimeshindwa kuvumilia? Hata vitatu tu.
Mimi naweza kusema hii ni changamoto pia ni kwa wasanii wengi. Yaani mimi kudate tu na msanii. Yaani Bamoza ilinishinda ile hali ya usanii. Yeye ndani yake, yani mtu ukimtoa Aslay kama Aslay ni bonge moja la mtu, ila ile hali ya usanii wadada na yenyewe siku hizi kidogo wananani, yani hivyo. Tunaenda minne sasa hivi.
Tunatamani kujua sababu wengi walikuwa hawajui sisi kwa nini aliachana na Aslay au chanzo kwa nini. Kwa nini kwanza ulifuta tattoo ya Aslay mkononi?
Sasa ngoja na mimi nikuulize swali ndugu Mwanandi. Wewe unataka mimi nikae na tattoo ya Aslay mpaka leo? Haiwezekani. Nilifuta kwa sababu uhusiano wetu ulifika mwisho. Nimewahi kulia, yes, wanawake tunaliaga sana kwenye mahusiano. Na kuhusu chanzo cha mimi kuachana na baba mtoto wangu nilishasema na nasema tena leo, siwezi kuja kukiweka hapa hadharani kwa sababu hakitasaidia kusema tutarudiana, hakitalipa ada, hakitafanya chochote. So it's like tulifikia mwisho, ikawa mwisho.
Kwa lakini mna mpango wa kurudiana.
Hatuna mpango, hatujai kuwa na mpango wa kurudiana.
Bongo.